Barabara nyingi nzuri sana. Ingine nimeona inaelekea huko Kibwezi. Nimeona zingine zinakata zikielekea ile barabara ya kutoka Machakos kwenda ile barabara ya Garissa. Sasa nyinyi watu wa Ukambani, Muthoniwa, mnanisikia? Si mimi niko na mtoto wenu. Kuna kitu inaweza fanyika mbaya kule Rift Valley, mtoto wenu aumie nikiwa hapo. Sasa mimi ndio nimetumwa na niwaeleze, nyinyi mmepotea miaka 20. Yule mtoto alizaliwa 20 years ago, anaingia university. Hiyo miaka yote utarudisha namna gani? Sasa ukifuata mtu ambaye unajua kuna saa zingine ukifuata, kuna ile mnyama akiona umeshika unabeba nyama, anakufuata akifikiria hiyo nyama itaanguka. Sasa anakufuata, unamfuata mpaka anaingia kwa nyumba, anajifungia na anaenda na hiyo nyama. Sasa shauri langu ni hii, kama hii mkono ya hii nyama haianguki, bado utafuata hiyo mtu kufuata yeye miaka zingine? Si uchukue jukumu na uchukue, make a decision, because this life is not very good. The Kamba community and the people of Rift Valley, we share a lot. Sisi tunaenda kanisa la AIC. Bishop akitoka leo akiretire Rift Valley inakuja Ukambani. Silitoka Reverend Bishop Direch ikakuja Mwinzi. Na kutoka Mwinzi ikarudi kwa Yego. Sasa iko wapi? Mulwa. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mnaendanga kanisa ama muendi? Mnaombanga ama muombi? Mnaamini ama muamini? Basi mimi nimetumwa. Sisi serikali ya William Ruto, na mimi siongei kama mtu ameingia juzi. I'm the only minister who transitioned to this administration. And I then have some kind of wisdom to advise you. Tuanze kupiga U-turn. Tuanze kuchukua, let's give, tuanze kuweka indicator. Tubadilishe mwenendo wetu, tubadilishe direction, and you will see how Ukambani will change and change for life. When President Daniel Arap Moi was the president of Kenya, we had the highest number of ministers from this Kambani community. We had 2, 3 per district in Ukambani, which are now the counties. When President William Ruto, hata kama alipata kura kidogo, mko na mawaziri wawili, mko na CAS, mko na PSS watatu, hata umesahau security advisor Monica Juma. Hata kama mumepeana, ni mtoto hapa Nuu, hapa Kitui. Sasa rais anawapenda ama hawapendi? Sasa mtu akikupea mkono unakunja ama unamfungulia? Si unamsalamia? Sasa rais amenyosha mkono yake, amesema pia nyinyi mnyoshe yenu, tusalamiane, tuendeleshe Kenya pamoja. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa?